Yaliyopita kwenye Elgees.
Nilifanikiwa kujua tarehe.
Itakuwa lini?
Waliandika katika kipeperushi, hukuona?
Lakini hukunipatia.
Sawa, dakika 15 nipatie.
Wahitaji bidii kidogo kufanya katika ustadi.
Nahitaji muda zaidi ya wiki moja. Pole pole pole.
Kwa hiyo hakuna njia nyingine yoyote waweza fanya?
Kwa hali ulipofikia sasa ya ugonjwa wako, tunahitaji zaidi msaada kutoka kwa Mungu.
Ni muda gani sasa uliosalia?
Inawezekana ndani ya siku 4 zijazo.
Unawaza nini?
Si kitu. Ujue nini Aguela? Uhai una thamani kubwa sana, hasa pale utakapoutumia kuwafanya wengine wawe na furaha. Si muda utaelewa sababu ya mimi kukataa kuwa nawe kimahusiano.
Najua ni kwa vile hukuvutiwa na mimi kimahusiano na huenda sina vigezo unavyovihitaji.
Si hivyo, uko na vigezo vyote, lakini tatizo lipo kwangu.
Tatizo gani? Msipende kuifungua milango ya matatizo kwa ukili wenu, kwa kuwa hakuna kilicho dhaifu kisicho na hodari wake. Tunaweza kuondoka sasa. Nini shida?
Usijali, niko poa. Kaendelee na mazoezi.
Unaonekana unaumwa.
Uniamini naposema nipo sawa? Usijali kuhusu mimi, si kitu.
Si hivyo, huu dogo ni dharau.
Hawezi fanya hivyo, atakuletea.
Ni siku ya tatu sasa na nahitaji nifanye mazoezi.
Usijali, naweza zungumza naye nikikutana naye.
Mjuze hivyo, sitaki shari.
Wajua kipi nachokihofu zaidi? Ni pale nitakaposhindwa kutimiza nadhiri niliyoiweka, hasa katika hatima ya mtu.
Lakini hatima ya mwili na mtu Mungu ndiye upanga.
Ndiyo, lakini Mungu huikamilisha kupitia mikono ya mtu yule salama.
Ipi nadhiri yako na umeweka juu ya nani?
Elgees, ujue na shauku kubwa sana ya kuifanya ndoto yake ya kuwa mwanamuziki bora iwe kweli.
Najua we ni rafiki mwema utakaweza kukamilisha hilo.
Sina uhakika kwa kuwa niko nje ya muda.
Umaanisha nini kwa nje ya muda?
Aguera, nisamehe.
Kwa ajili ya nini?
Uhai wangu tena usitishwe na maradhi nilionayo.
Yuko wapi Aguera?
Sijaona naye leo, huenda kama amegairi.
Lakini si kawaida yake, daima hutoa taarifa kwa dharura au kutakuwa na tatizo.
Atakuwa salama. Acha tuendelee, hatuna muda wa kutosha. Petra yuko wapi?
Hiki hapa.
Amesemaje?
Hawezi kuja muda huu.
Kwa ajili ya nini?
Mama yupo nyumbani.
Ila dadako ni msumbufu sana. Hawezi kosa sababu.
Naweza ondoka sasa?
Sawa, asante Lucky.
Ni vyema tumekutana. Nimeshachosha na stori za Jeki za kelele kuhusu redio yake.
Anisamehe tu, waweza mpelekea?
Sawa.
Waweza fumba macho yako?
Kwa ajili ya nini?
Nitakwambia. Ikitokea siku moja niko mbali na wewe, je, waweza kuiona taswira yangu ndani ya giza lililokuwepo ndani ya macho yako?
Ndiyo. Lakini unamaanisha nini kusema hivyo?